Habari Tanzania, jina langu ninaitwa Joseph Thomas Shilima, au unaweza ukaniita kama Joseph Thomas. Karibu katika chaneli yangu ya Tujifunze Pamoja ambayo inakuwa inahusiana na masuala mbalimbali ya kimaisha. Katika kipindi cha leo nimekuandalia mada au kitu muhimu sana ambacho watu wengi tunakuwa tunakiishi katika maisha yetu. Hii ni kutokana na maisha ya wengine tunavyoyatazamia juu yetu. Mada yenyewe inasema hivi: jifunze kutokana na wengine au watu wengine. Jifunze kutokana na wengine au watu wengine. Katika maisha yetu ya kila siku tunaishi na wenzetu, majirani zetu, ndugu zetu, kaka zetu, baba zetu, wafanya biashara wenzetu, wafanya kazi wenzetu. Hao wote tunaishi nao katika maisha. Kuna wengine ambao tayari wametuzidi kimaendeleo na kuna wengine ambao tumewazidi kimaendeleo. Lakini kuna kipindi ambacho tunakuwa tunahitaji kufikia au kupata yale maendeleo yaliyo mazuri zaidi. Inawezekana ukasema kupata zaidi ya maendeleo ya wengine walivyo, au wewe mwenyewe kujitengenezea maendeleo mazuri binafsi. Sasa katika kujifunza kutokana na wengine kuna vitu vinne ambavyo vinaweza vikakusaidia ili unapopata funzo fulani. Inawezekana kuhusiana na maisha ya mwingine anavyoishi ili ujifunze yako yaboreshe yawe bora, au kutokana na mwenzako biashara yake anavyoifanya ili na wewe iboreshe kwako iwe bora zaidi, au makosa mwenzako aliyopitia ili na wewe uweze kuyaboresha hayo makosa yasije yakatokea na upate njia nzuri ya kutatua makosa hayo. Basi inakupasa ufuate hivi vitu vinne ambavyo vitakusaidia kwa namna moja, ni kutokana na mafunzo unayoyapata kutoka kwa mwenzako. Kitu cha kwanza ni fanya tathmini. Fanya tathmini. Na hii nikiwa ninazungumzia kufanya tathmini ni namna ya kujichunguza, na uchunguzi wenyewe unaanza kwako wewe binafsi. Kwamba labda ni kitu unachotaka kukifanya, unatakaje kukifanya, na je, au wenzako ambao wanakifanya kitu kama hicho ambacho wewe unachokifanya, je, faida yake ni ipi? Na je, hasara yake ni ipi kwa upande mwingine? Hii itakusaidia wewe kuwa na data au information muhimu ambazo zitakusaidia wewe unapokifanya kile kitu uwe una ujuzi au una taarifa nazo nyingi sana kuhusiana na kile kitu ambacho unakifanyia kazi. Kwa mfano, mtu anaweza kawa anafanya biashara labda ya kuuza matunda au anataka kufanya biashara ya kuuza matunda. Kwa yule ambaye ameanza akawa hapati faida, lakini anamuona mwenzake yuko kama yeye lakini anapata faida. Na yule ambaye hajaanza, yeye hajawahi kufanya lakini anataka kufanya apate faida zaidi ya yule ambaye anayemuona amepata faida. Sasa inabidi afanye tathmini kwamba ajifunze vitu ambavyo labda inawezekana ikawa ni kasoro au havipo katika faida ya biashara ya mwenzake ambaye anapata faida zaidi, ili msaidie yeye kuwa mbunifu kwa kile anachokifanya kipindi ambacho atakianzisha. Kwa hiyo tathmini itakusaidia kupata data au taarifa mbalimbali muhimu kuhusiana na jambo au kitu unachotaka kukifanya. Jambo la pili ambalo unatakiwa ulifanye ni jenga ubunifu. Jenga ubunifu. Kuwa mbunifu, unatakiwa uwe mbunifu kwa kitu chochote ambacho unachotaka kukifanya. Sasa kwa sababu tunajifunza kutokana na wengine, na mwingine anaweza akajifunza, inawezekana ikawa ni makosa, mara nyingi tunachukulia kama makosa, lakini muda mwingine tunaweza tukajifunza mafanikio kutokana na wengine. Lakini unapata yale mafanikio au unapata yale makosa, si kuwa na hasira au si kuwa na furaha, lakini ni kutafuta njia nzuri ambayo utajenga kitu cha pekee au ubunifu katika kufanya. Kwa mfano, mtu unakuta anaweza kawa anafanya biashara labda ya kuuza hata peni. Mwenzake yeye akawa anauza peni vizuri sana. Sasa naye anataka afanye biashara ya kuuza peni. Sasa yeye katika peni zake anaweza akatengeneza peni kwa sababu anawauzia wengi ni wanafunzi. Akaweka peni, akatafuta njia yote, akaongeza na kifutio. Ni peni lakini na kifutio. Sasa wanafunzi watapenda ile peni kwa sababu ina kifutio. Kwamba wanapotumia penseli wanaweza kutumia ile peni katika kufuta mambo mbalimbali wanayokosea. Ni moja ya ubunifu. Kwa hiyo unapojifunza kitu kutoka kwa mwingine au unapopata information fulani kutoka kwa mwingine juu ya kitu ambacho unataka kukishughulikia, jitahidi kuwa mbunifu. Jenga ubunifu, uweka uimara ambao utakusaidia kuwa mtu wa tofauti na mwenzako. Lakini kitu chingine tunasema kwamba ni kitu cha tatu, fanya maamuzi. Fanya maamuzi.
Tunaposema kufanya maamuzi ni unaamua, sio kujua tu njia za kufanya maamuzi. Yani unaamua unayafanya katika vitendo. Inawezekana ukawa unahitaji kufanya biashara fulani au kitu fulani, na kweli ukajifunza kwa wenzako ambao wanakifanya. Labda wenzako labda wanafanya kilimo, sawa, ukajifunza kwamba wanakosea kitu fulani, labda wanakosea kupanda na nini, lakini ukachukua zile taarifa zao za wenzako, lakini ukashindwa kufanya maamuzi kwamba ufanye kile ambacho wewe umekifanyia ubunifu, au ufanye kile ambacho wewe unahisi kitakuwa ni cha tofauti na wenzako ambacho wanakifanya. Fanya maamuzi, kichukue kile kitu kakifanyie vitendo, kionekane katika vitendo, kwa sababu tayari ushajifunza na ushakiwekea malengo na tayari unatathmini nacho za kutosha, lakini pia ushaangalia namna ya kujengea ubunifu. Basi inakupasa ukifanye ili tukione kimedhihirikaje. Hiyo ndio maana ya kujifunza kutokana na wengine. Sio kujifunza kutokana na wengine na kile kitu unachojifunza unakaa nacho. Hapana, kioneshe, kidhihirishe katika mawazo. Umekitoa katika fikra, umekifanyia ubunifu, kidhihirishe katika mawazo. Nikimalizia na jambo la mwisho ambalo linaweza likakusaidia sana baada ya kujifunza kutokana na wengine, ni kuwa bodyguard wa wewe mwenyewe. Yaani kuwa bodyguard wa wewe mwenyewe. Ninaposema bodyguard, huwa mara nyingi tunaona hata waheshimiwa mbalimbali au wakuu mbalimbali wa nchi na wanasiasa wanalindwa na mabodyguard mbalimbali. Sasa hapa katika swala la kuwa na mabodyguard, wewe mwenyewe au wewe mwenyewe au wewe mwenyewe kuwa bodyguard wa wewe mwenyewe, simaanishi usimamiwe na mlinzi, hapana. Yaani unawezaje au namna nzuri unavyoweza kulinda au kukithamini kile kitu unachokifanya pasipo athari. Kwa mfano, ushaona wengine wamefanya makosa fulani. Sasa hayo makosa ukayachukua ukayarekebisha na ukatafuta mbinu na ubunifu. Je, pale atakapotokea yale makosa unawezaje kuyatatua kwa muda mfupi sana? Ndio maana ya kulinda au kujilinda au kuwa bodyguard wa wewe mwenyewe. Ni namna nzuri ya kutatua matatizo au changamoto ambazo zinakutokea baada ya kujifunza kutokana na wengine walivyokufunza. Njia hii itakusaidia sana katika kufikia maendeleo. Tunasema kwamba hivi, katika maisha ya kujifunza kutokana na wengine, si tu kubaki na kile ambacho wengine wanacho au makosa au matatizo ambayo wengine wameyafanya, ila ni kutengeneza kitu kipya ambacho kitakuwa kamili zaidi ya vile vingine vilivyopo. Kuna baadhi ya usemi ambao ulikuwa unasema kwamba kuhusiana kwamba watu wengi huweza kupata mafanikio kwa kuangalia njia ya watu waliofanikiwa. Lakini tunasahau kwamba watu wengi tunakosa fursa ya kupata mafanikio kwa kuangalia pale ambapo wenzetu wengi wameshindwa. Kwa sababu kule kwenye kushindwa ndipo kuna fursa nyingi. Na mpaka hapo nadhani nitakuwa nimefikia mwisho katika kipindi chetu cha leo. Nikusihi usisahau kusubscribe hapo chini katika channel yetu. Pia tazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kujifunza, kwani maana yetu tujifunze pamoja. Yani mimi nakufundisha wewe na wewe unanifundisha mimi, tunajifunza. Andika maoni yako hapo chini kwa kucommenting, liking, subscribe. Pia share video hii kwa watu mbalimbali. Mimi sina la ziada. Asante.